Hawa wanaokoka wakitaka kuingia hapa waingie. Mbinguni si kwa mama yako.
My God.
Niwezi fungua hapo kwa kuhani wako sasa, huyu umfungulie kakioski hapa. Mtu anakaakaa tu, utakaji kwa mtu miaka 10, miaka 20, utoke kwake bila hata kumwambia kwa heri.
Wa Safaricom. Safaricom, why are you opening the door for the thieves? Kwa nini Safaricom mnafungulia waizi mlango? Kama nyinyi mmekuwa waizi vile vile.
My God.
Mara nyingi tunaenda sisi wahubiri pale tuko na kanisa. But me, I don't go because of the church. I go because of the body. Hawa wanaokoka wakitaka kuingia hapa waingie. Mbinguni si kwa mama yako.
My God.
Ati lazima upeleke watu. Kwa hivyo ukitaka kuja mahali niko kuja, kama hutaki njia ni hiyo. Ukitaka nikulee just come. Na wale ambao mtalelewa kwa mwili wa Kristo, wacheni sarakasi hizi zimejaa kwa wokovu. Ninazitaka vioski. Vioski tu, kwa sababu there is no God inside. Mtu anakaakaa tu, utakaji kwa mtu miaka 10, miaka 20, utoke kwake bila hata kumwambia kwa heri. Uende ujiite bishop, utafute mganga kama wewe akuvalishe tutabaya. Uitwe Archbishop Chidui, matumbo tu ndio mko nayo. Kama ukitaka kutoka kwa kuhani wako muage vizuri sana, na usifungue kanisa mahali yeye iko. Kama uko na Mungu enda Kisumu, mwache Mombasa, lakini wezi fungua hapo kwa kuhani wako. Sasa huyu umfungulie kakioski hapa,
My God.
na unaitwa Reverend Archbishop Mungiki. Hakuna Mungu kama huyo. Wezi lala kitanda ya baba yako, wezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri, anaambia watu Yesu anaokoa, anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo.
Shenzi sana.
Tulikuwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu fala, wewe tu. Wewe ndio fala, hata ujue airport ni wapi. Tulikuwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
Haiwezekani neno langu mimi halifanyi kazi kwako na kwa wagonjwa linafanya.
Oh yeah.
Because you are stupid. You are not there really. Nawezaje kuombea mtu mgonjwa aponywe? Na wewe nikwambie ukahubiri ukose. It can't be the God I'm talking about. Na mimi siko hapa kubembeleza watu. Don't vote for me. Niko hapa nikwambie wewe ni stupid. Yesu hawezi kaa ndani yako na akose kuona. Shetani akae ndani yako, ukikunywa pombe unaanguka anguka. Unajikojolea hapo. Akae kwako hata. Mitume walipojaribu kutoa hiyo pepo ikashindikana. Walikuja wakamwambia Yesu, mbona sisi tumejaribu na haiwezekani? How you guys are you comfortable Christian? Christian, how are you to a Safaricom? Safaricom, why are you opening the door for the thieves? Kwa nini Safaricom mnafungulia waizi mlango? Kama nyinyi mmekuwa waizi vile vile.
My God.
Naona mtu amefungua Neno Evangelism Center 1 kamoja. Now what is that? Amefungua paybill yake, ameandika Neno Evangelism Center. Mlimpeaji hiyo Safaricom? Please mind your own business. Don't be in corruption. How can you allow mtu afungue Neno Evangelism Center? Huwezi ongeza jina ingine hapo mbele kisheria. Sasa alipataje kufungua hiyo? Na nimeripoti na muangalii. Ni mtu amefungua Neno Evangelism Center akaweka kamoja mbele, kampatia hiyo. Sasa hakuna Neno Evangelism Center ingine kwa sheria ya Kenya. Majina haya matatu huwezi ongeza jina ingine mbele. Safaricom, mind your own business. Unless hata wewe ni mkora mwizi tu. Ufungulie hata wapatie kitambulisho changu, but one day you'll pay. Liars and conmen. Liars and conmen. Take me how you want. Naweza kaa kwa TV usikilize matangazo, usikilize vifo, watu wamekufa, watu wamefanya nini, lakini huwezi kusikiliza mhubiri. Usinisikilize mimi, basi tafuta mhubiri umsikilize, usikilize vile anasema. Basi wale mtakuwa wahubiri. What is the meaning of saving you? Anakuokoa kwa nini? Hakukuli.
Kuokoa akupeleke wapi? We ndio mrembo kuliko watu wengine. Anakuokoa akutumie. Yesu akamwambia Paulo, nimekuokoa ili nikutume Maina Ng'ang'a uende ukaambie watu. Naenda Mombasa, nimeambia wale mnaenda mlipe 3,000, mlipe 3,000 twende Mombasa crusade. Unaona hauwezi kulipa, nimeambiwa ni mtu mmoja tu amelipa. Hiyo gari itaenda bure bila mtu, itaenda bila mtu. Mazishi mtaenda, mtaenda mazishi na birthday mtaenda, India mtachangisha mwende, lakini ikifika masaa ya kwenda crusade, you don't feel it, don't feel it, leave it. Yesu akamwambia huyu mtu, mimi nasikia naumia sana sababu shetani amejaa kila mahali, analinga, analinga kila mahali ukienda, analinga, analinga. Sasa Kenya imekuwa, nilikuambia niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Mimi ni wasimu, ulinisikia Mathare siku gani? Nilikuambia niliona na nikaoneshana mhubiri niliyemuona akiwa amefugiwa mahali, nikaona bendera juu ya miti, nikasema 2021, 2019, 2020 hapo nikasema nimeona kitu kinakuja, upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Hiyo ilikuwa 2019. Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians.
Kwa nini?
Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu, ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo, akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Sikujua hiyo. Sasa wanasema mbona hii katiba imerukwa? Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza.